Jamani, tuko location hapa panaitwa Homboza, ehe. Ehe, huku panaitwa Chanika, sehemu moja panaitwa Homboza. Na hapa tuko tunapima, hapa tumeishia kwenye mita 37. Ehe, ngoja ni wakalkulate kwa miguu, ni miguu mingapi na mimi nilivyokuwa mrefu. Miguu mtaipata mingi kabisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Miguu 39 hii. Miguu 39 ambayo sasa na mita 37. Si ndio eh?
Eh, ndio tunatoka hapa kuelekea hivi.
Na upana tunapata ngapi? Eh?
Inaenda vizuri, miguu yako kiipiga ni sawa na mita 1.
Miguu yangu mimi sasa na mita 1. Kwa hiyo maana inakuwa sahihi jamani, eneo hili unaliona liko tambalale.
Sababu moja
Watu wanajenga, una eneo maeneo huko chini hapo kuna mji. Umeona ule wote mji ule, nyumba za watu hapo chini kuna nyumba zinaanza za watu. Alafu eneo la pale juu ndo watu wamenunua nunua, wale watu walelwe, wale walelwe mwendo kasi wote maeneo yao wamekuwa wamegaiwa pale. Kwa maana hapo kutakuwa kuna mji mkubwa mkubwa sana. Na ni mita kilomita 1 kutoka hapa mpaka barabara kubwa, yani stendi Homboza ni kilomita hii 1. Ngoja tuangalie baka tumepiga hapa tumepata 39, miguu 39. Tuje tuangalie na hapa ni mita ngapi mpaka kufika mwisho. Na huko kuna beacon ya mwisho eh. Tuangalie jamani, kiwanja ni kikubwa, eneo tambalale. Kwa wewe mwenyewe kama unataka eneo hili kama hili inakuwa vizuri vizuri sana. Unaimaliza tepu sasa.
Bado kidogo.
Bado kidogo ifike 50.
Ngoja. Subiri. Hai.
47 hiyo.
Hebu nyosha kidogo kwenda kwako.
47. Nyosha nyosha.
Imefika mwisho.
Bado mwisho wa eneo.
Nenda. Haya, nenda kwanza, nyosha kidogo.
Nenda nyosha tena. Hiyo ni ngapi?
Hapo hapo. Tuna 48 hapo.
48. Njoo mwisho 50. Vuta vuta mpaka mwisho 50. Haya vuta. Twende. Hapo hapo. Mwisho 50 lete hapa, mwisho 50 weke hapa. Haya 50 hiyo. Umenyosha, nyosha nyosha kwanza hiyo.
Yaani ukiweke hapa ndio sawa.
Square mita 50 si ndio?
Bado tunaendelea.
Mita 50.
Bado ni mwisho hapo.
Tayari mita 50 hapa. Haya, tunakunja. Ngoja na mimi huku anakunja na mimi ni hesabu nani? Miguu. Jamani pale tumepata 39. Ehe, ngoja tuendelee na huku. Hichi chote ni eneo ile ambalo liko tambarare, eneo zuri kabisa. Watu kama wanataka kuja kuanza kujenga, mwanza kujenga. Eneo zuri liko tambarare. Ehe, pale tumepata miguu 39. Huku nataka tuhesabu miguu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54.
53 ndo 53 hapo hapo.
53 eh?
Mm.
Ndio mwisho eh?
Mm.
Ndio mwisho eneo hapa.
Ah, sina kuja
Si ndio hapa 50 hapa nimekuja mpaka hapa kwako 54.
nafanya hapo sababu mwisho hapo kwa hii mita 50 mwisho hapo. Kwa ni 53.
Hapa 53 si ndio?
Mm.
Nataka niendelee mimi, niendelee kuhesabu mpaka mwisho.
Eh, wewe endelea.
Nitaikuta beacon wapi?
Eh, anzia hapo hapo mguu wa kushoto 50.
Ya 3, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. 66 eh? Uzio uko wapi? Uzio uko wapi? Kiko hapo mbona sikioni? Hatufiki kwenye nani? Sika pale.
Kuna mhogo huu hapa. Huu hapa.
Ah, huu hapo eh. Kwa hiyo mwisho 66 hapa. Ah, kwa hiyo ni 39 kwa 66.
Ngoja yetu. Ngoja, bado ngoja. Tumepata mita hapa 10 na 15 na 50 na kuwa
15.
65 hiyo.
65.
Mimi nimetoa miguu 66.
66. Wewe miguu yako rafiki yangu vitu vyenye mirefu hatari.
Miguu mirefu sana unajua ili eneo la. Jamani eneo hili hapa jamani.
Lina mita
Ni mita ngapi kule mara kwanza tulipata?
Kule 35.
37.
Mita 37 kwa mita 65.
37.
65.
37 kwa mita 65.
Eh. Sasa.
Jamani tumekuja kupima tena sehemu nyingine, hiyo pia imetoka 37. Kwa hiyo hili ni miguu 37 kwa miguu 66.
Awale Yeye
Ni eneo moja kubwa liko tambarare, eneo zuri kabisa limetulia kama unaona watu wanajenga, umeona ile pale kuna nyumba ile pale wanajenga watu, unaona kama una kikamuzi kile cha Azam. Hapo katikati kuna watu wamejenga jenga, ni miti, unaona watu wengine wale kule wanajenga, na ile eneo pia lingine yote. Kwa maana wewe ukija kununua ile eneo la yake unakuja unanunua eneo lote hili miguu 37 kwa 66. 37 kwa 66, eneo lote liko tambarare, ardhi ni nzuri. Huu ni muda wa mvua sasa hivi, lakini kama unaona ardhi hii hapa, naiona ilivyo ardhi, lakini muda wa mvua, lakini ardhi yake nzuri, haina maji, haina chochote. Ardhi ni nzuri. Sehemu moja panaitwa Chanika Homboza, ni kilomita 1 kutoka stendi mpaka hapa. Ukitoka hapa na pikipiki ni shilingi 1000 mpaka kwenye hili eneo. Kwa hiyo bajaji huku kama zipo utaitwa kwa shilingi 500 500. Kwa hiyo ni eneo zuri kubwa, liko tambarare. Jamani ndugu zangu, kwa anayetaka maeneo mazuri kama haya ni vizuri sana. Mwenye hili eneo jamani anauza milioni 10 analiuza hili eneo ambao ni 66 kwa 37, anauza milioni 10 ili eneo lake, miguu 66 kwa 37, sasa na mita 66 kwa mita 37. Kwa hiyo ina maana mwenye hili eneo anauza milioni 10. Sisi wenyewe ukilipenda njoo niulize Fabi eneo liko wapi na kuleta mpaka huku naliona. Jamani tunueni maeneo mazuri, maeneo yametulia, huku kumetulia kabisa. Ukichukua eneo lako kama hili unatulia zako, unanunua leo milioni 10, baada ya miaka 2 unakuja unauza hata milioni 22, kwa sababu eneo zuri kabisa limetulia. Unakuja unapata eneo lako kubwa. Ukiangalia kuanzia pale walipotoka ndugu zangu pale mpaka kule kwenye ule miti ile kule, lote eneo lako hili, na kule kuanzia kwenye miti mpaka kule kwenye ile nguzo ile pale unaiona ile kana beacon. Kwa maana eneo kubwa, eneo zuri. Ukilichukua leo naamini utaenjoy na itakuwa eneo kubwa zaidi kwako. Kwa hiyo tuendelee jamani kutafuta maeneo, au kama una pesa bora hela yako iweke, ardhi haiozi. Ukinunua leo ardhi yako unaweka zako, unaihifadhi, kesho na kesho kutwa inakupa faida kabisa.
Sasa yule jamaa yule mwingine ana sehemu kubwa kama vile vile. Yule anayetaka kuja yule mwingine ambaye tuna.
Ni barabara kubwa hii hapa kwenye kiwanja changu kile pale, kama unaona pale kwenye yale matofali kwa mbele ndio kile kiwanja nimewaonesha kinauzwa. Kwa hiyo ina maana hii barabara kubwa. Vile viwanja nilivyowaambia vina mradi wa watu wa nani? Hivi viwanja vya mradi wa watu wa nini? Waleli na nini?
Walovunjiwa kwa reli ya mwendokasi ya umeme.
Kwenye reli ya mwendokasi wote wanakuja wanawekwa huku. Ndio viwanja vyao hivi hapo unaviona, lakini ndio barabara kubwa. Afu kiwanja changu ni kile pale, vile viwanja ambavyo nimetoka kuonesha kile pale, tofali kwa mbele yake ndio kuna kiwanja. Mji ndio huu hapo unapoona. Kwa hiyo maana nitakuonesha. Alafu ni kilomita 1 kutoka kule stendi mpaka hapa.